Katika kitabu cha Mithali sura ya 20 mstari wa pili, wakati umesimama, Mithali sura ya pili, sura ya 20 mstari wa pili. Shirikiana neno la Mungu kama alivyosema, mwezi huu wote ni mwezi wa kuwapiga maadui wa msalaba. Haleluya! Na tuna silaha za kutosha. Siku ya Jumatano tuliona namna ambavyo Mungu ametupa mamlaka kutoka kitabu cha Luka sura ya 10 na ule mstari wa 19 na wa 22. Soma kutoka mstari wa kwanza na wa pili. Biblia inaonyesha namna ambavyo Yesu aliwatuma wanafunzi wake wawili wawili waende kila mahali katika miji ambako yeye alikusudia kufika. Walipokuwa wamekwisha kwenda kuifanya huduma ya kuhubiri ufalme wa Mungu, kuzitangaza habari njema za ufalme, walirudi na ripoti. Kuna mambo yaliwafurahisha, maana walimwona shetani anawatii kwa jina la Yesu. Amen. Wakarudi wanamwambia Yesu, tumeona pepo wakitoka tena wakitutii kwa jina lako. Yesu akawaambia, hilo ni jambo la kawaida kwa kila mtu mwamini anayeniamini, kwa maana nimesema anayeniamini mimi, na ishara hizi zitafuatana naye, kwa jina langu atatoa pepo, ataweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Kwa jina langu hata kila vitu vya kufisha havitamzuru kabisa. Yesu akawaambia, hilo mliloliona ni sehemu ya maisha yenu, ni utambulisho wenu ya kwamba ninyi majina yenu yameandikwa kwenye kitabu cha uzima milele. Amen. Kwa hiyo inatupa kuona ya kwamba sisi utambulisho wetu ndio unatupa nguvu. Utambulisho wa mtu ndio nguvu yake. Utambulisho wa mtu ndio nguvu yake. Kama hutambulikani, kuna wanafunzi wanapokuwa wameajiriwa hawajathibitishwa, au watu wameajiriwa alafu wako kwenye probation, hawajathibitishwa kazini. Ni kweli majina yao yameandikwa, lakini labda wanatazamiwa, wengine wanawatania, pia imeandikwa kwa penseli, inaweza ikafutika wakati wowote. Lakini utambulisho wa mtu ndio heshima yake, utambulisho wa mtu ndio nguvu yake. Haleluya! Kwa hiyo Yesu akawaambia wanafunzi, furaha yenu ijengwe kwa kufahamu ya kwamba majina yenu yameandikwa kwenye kitabu cha uzima wa milele. Sema mimi nguvu, na nguvu hiyo inaleta raha sana kwenye miji, inaleta raha sana mahali ambapo Yesu anatangazwa, sababu Yesu akitangazwa, jina lake alilokirimiwa, jina linalopita majina yote, linatiisha mahali pale. Haleluya! Kwa hiyo leo tutaendelea kujifunza tena. Leo tutajifunza moja ya silaha za adui, silaha anazozitumia adui. Sisi tunampiga adui wa msalaba. Biblia inasema hatukosi kuzijua hila zake, asije akapata kutushinda. Sasa adui yetu huwa anatumia silaha kadha wa kadha. Kuna silaha moja ambayo anaitumia sana sana. Leo tutakwenda kuipiga silaha hiyo, na tutaipiga kwa uhakika, na kwa hakika adui yetu atapigika katika jina la Yesu. Soma pamoja na mimi kutoka kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 4. Walipokuwa wakinena wakisema na watu wale, makuhani na akida wa hekalu na Masadukayo wakawatokea.
Wakifadhaika sana, kwa sababu wanawafundisha watu na kuhubiri katika Yesu ufufuo wa wafu. Wakawakamata, wakawaweka gerezani hata asubuhi, kwa kuwa imekwisha kuwa jioni. Lakini wengi katika hao waliosikia lile neno waliamini, na hesabu ya watu waume ikawa kama 5,000. Hata asubuhi walipokuwa na wazee na waandishi wakakusanyika Yerusalemu, na Anasi kuhani mkuu, na Kayafa pia, na Yohana Iskanda, na wote wale waliokuwa jamaa zake kuhani mkuu. Walipowaweka katikati, wakawauliza, kwa nguvu gani na kwa jina la nani ninyi mmefanya haya? Ndipo Petro akijaa Roho Mtakatifu akawaambia, enyi wakubwa wa watu na wazee wa Israeli, kama tukiulizwa leo habari ya jambo jema alilofanywa yule mtu dhaifu, jinsi alivyoponywa, jueni ninyi nyote na watu wote wa Israeli ya kuwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ambaye ninyi mlimsulubisha na Mungu akamfufua katika wafu, kwa jina hilo mtu huyu anasimama ali mzima mbele yenu. Yeye ndiye jiwe lile lililodharauliwa na ninyi waashi, nalo limewekwa kuwa jiwe kuu la pembeni. Wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Basi walipoona ujasiri wa Petro na Yohana na kuwajua ya kuwa ni watu wasio na elimu, wasio na maarifa, wakastaajabu, wakawatambua ya kwamba walikuwa pamoja na Yesu. Na walipomwona yule aliyeponywa akisimama pamoja nao, hawakuwa na neno la kumjibu. Wakawaamuru kutoka katika baraza, wakafanya shauri wao kwa wao, wakisema, tuwafanyie nini watu hawa? Maana ni dhahiri kwa watu wote wakao Yerusalemu ya kwamba ishara mashuhuri imefanywa nao, wala hatuwezi kuikana. Lakini neno hili lisije likaenea katika watu, na tuwatishe wasiseme tena na mtu awaye yote kwa jina hili. Sema, lakini neno hili lisije likaenea katika watu, na tuwatishe wasiseme tena na mtu awaye yote kwa jina hili. Shika huo mstari wa 17. Mstari wa 18, wakawaita wakawaamuru wasiseme kabisa wala kufundisha kwa jina la Yesu. Petro na Yohana wakawajibu wakawaambia kwamba ni haki mbele za Mungu kuwasikiliza ninyi kuliko Mungu. Hukumuni ninyi wenyewe. Maana sisi hatuwezi kuacha kuyanena mambo tuliyoyaona na kuyasikia. Nao walipokwisha kuwatisha tena wakawafungua wasione njia ya kuwaadhibu kwa sababu ya watu, kwa kuwa watu wote walikuwa wakimtukuza Mungu kwa hayo yaliyotendeka. Soma tena pamoja na mimi mstari huu. Nao walipokwisha kuwatisha tena wakawafungua wasione njia ya kuwaadhibu kwa sababu ya watu, kwa kuwa watu wote walikuwa wakimtukuza Mungu kwa hayo yaliyotendeka. Maana umri wake yule mtu aliyefanyiwa ishara hii ya kuponya ulipita miaka 40. Hata walipofunguliwa wakaenda kwa watu wao, wakawapasha habari ya mambo yote walioambiwa na wakuu wa makuhani na wazee. Nao waliposikia wakampazia Mungu sauti zao kwa moyo mmoja, wakisema, Mola, wewe ndiwe Mungu, ndiwe uliyefanya mbingu na nchi na bahari na vitu vyote vilivyomo. Nawe ulinena kwa Roho Mtakatifu kwa kinywa cha baba yetu Daudi mtumishi wako, mbona mataifa wamefanya ghasia na makabila wametafakari ubatili? Wafalme wa dunia wamejipanga na wakuu wamefanya shauri pamoja juu ya Bwana na juu ya Kristo wake. Maana ni kweli Herode na Pontio Pilato pamoja na mataifa na watu wote Israeli Walikusanyika katika mji huu juu ya mtumishi wako mtakatifu Yesu uliyemtia mafuta, ili wafanye yote ambayo mkono wako na mashauri yako yamekusudia tangu zamani yatokee. Basi sasa Bwana, yaangalie matisho yao, ukawajalie watu wako kunena neno lako kwa ujasiri wote. Soma tena na mimi mstari huu. Basi sasa Bwana, yaangalie matisho yao, ukawajalie watu wako kunena neno lako kwa ujasiri wote. Anasema ukinyosha mkono wako kuponya, ishara na maajabu vifanyike kwa jina la mtumishi wako mtakatifu Yesu. Hata walipokwisha kumwomba Mungu, mahali pale walipokusanyika pakatikiswa, wote wakajaa Roho Mtakatifu, wakanena neno la Mungu kwa ujasiri. Na jamii ya watu walioamini walikuwa na moyo mmoja na roho moja, wala hapana mmoja aliyesema ya kuwa kitu chochote alicho nacho ni mali yake mwenyewe, bali walikuwa na vitu vyote shirika. Nimesoma maandiko haya kwa urefu, yako mambo ya kujifunza ili tukamvue kabisa adui yetu miongoni mwa silaha zitumia. Maandiko haya yanaeleza mitume pokuwa wanaendelea na huduma, kutana na mambo mengi, adui wa msalaba akishindana kutangazwa kufufuka kwa Yesu, adui wa msalaba akiwa kinyume kabisa na wokovu. Hawakutaka mitume wanene kwa jina la Yesu, lakini walikuwa mashahidi wa namna ambavyo injili ikihubiriwa watu wanaokolewa. Tukio lililonenwa hapa lilikuwa ni la Yohana na Petro. Wanakwenda saa 9 kanisani, lakini wamefika kwenye mlango wa hekalu. Kuna kiwete ana umri wa miaka 40 amekuwa pale. Hata Yesu alimuacha. Lakini Petro na Yohana wamefika lango la hekalu, walipomuona yule kiwete, naye alipowaona walivyo, akatupa macho yao kuwaangalia. Yeye hana habari za ibada, ana habari za pesa. Akawaangalia akitazamia kupata pesa kwao. Biblia inasema Petro na Yohana wakamkazia macho, wakamwambia, fedha na dhahabu hatuna, bali tulicho nacho chukua, pokea kwa jina la Yesu, simama uende. Biblia inasema sura ya 3 ya haya ninayoyanena, akainuka yule kiwete akaanza kukimbia, akaingia hekaluni akikimbia na kucheza cheza. Haleluya! Ni kwa sababu jina la Yesu ni jina lenye nguvu. Tulijifunza tukaona ya kwamba Yesu Kristo alikirimiwa jina linalopita majina yote, na jina la Yesu ndilo linalotupa jeuri ya kutawala huu ulimwengu tunaoishi. Haleluya! Sasa tunachotaka kukiona hapa ni kile ambacho hawa watesi, hawa maadui wa watu wa Mungu, maadui wa njia hii, maadui wa msalaba walikuwa wanakitumia. Nilikwambia ukaze na kushika mstari wa 17. Kuna maneno pale yanasomeka hivi. Mstari wa 17 katika kuna maneno yanasomeka hivi: lakini neno hili lisije likaenea katika watu, na tuwatishe, na tuwatishe. Miongoni mwa silaha anazotumia adui ni utisho. Utisho huu hauna maana ya kutii. Neno kutii ukisema na kutiisha, yani na kulazimisha utii, sina maana hiyo. Nina maana ya kutisha, ya kuogopesha, ya kutia hofu. Ni miongoni mwa silaha anazozitumia shetani kama silaha yake kubwa akitaka kumshinda mtu. Sema utiisho ni miongoni mwa silaha za adui yetu, na leo tutampiga na silaha yake, tutamvua hiyo silaha yake katika jina la Yesu.
Huku wameona namna ambavyo wanafunzi wameitenda kazi, na kupitia jina la Yesu, mahali popote jina la Yesu liliposemwa, viwete walitembea, vipofu waliona, viziwi walisikia. Na mafundisho walikuwa wanafundisha, wakifundisha namna wanavyofundisha, walikuwa wanafundisha kwa nguvu za Mungu, wananena kwa ujasiri. Sasa kunena na kufundisha kwao ikaonekana wanaleta doctrine, wanaleta mafundisho mapya, wanaleta elimu mpya, lakini haikuwa elimu mpya, ilikuwa ni elimu ile ile ya Mungu walioitweza, walioidharau. Sisi leo tutanena neno la Mungu kwa nguvu, kwa sababu tumepewa jina lipitalo majina yote, jina la Yesu. Haleluya. Mstari wa 21, tuwezi kuacha kunena mambo tuliyoyaona na kuyasikia. Mstari wa 21, nao walipokwisha kuwatisha tena wakawafungua wasione njia ya kuwaadhibu kwa sababu ya watu, kwa kuwa watu wote walikuwa wakimtukuza Mungu kwa hayo yaliyotendeka. Nao walipokwisha kuwatisha, sema kuwatisha. Nataka ulishike hili. Utisho moja ya silaha anayoitumia adui ili kuwadhoofisha watu wa Mungu. Ni moja ya silaha anaitumia adui ili kuwaogopesha watu wa Mungu. Ni moja ya silaha anayoitumia adui ili kuwatia hofu watu wa Mungu. Mtu akitiwa hofu, moyo wake unayeyuka. Na kinachotokea, wanaotia hofu wanatumia vitisho. Okay. Haya, mstari tena, mstari 29. Kwenye mstari wa 29 Biblia inasema, basi sasa baada ya mambo hayo yote yametokea, wanafunzi wakaenda kwenye maombi. Walipokuwa kwenye maombi wameachiliwa, wakaomba hivi: basi sasa Bwana, yaangalie matisho yao, ukawajalie watumwa wako kunena neno lako kwa ujasiri wote. Sema na mimi maneno haya: basi sasa Bwana, yaangalie matisho yao, ukawajalie watumwa wako kunena neno lako kwa ujasiri wote. Wanafunzi walijua kuna kitu kinaendelea. Nilikwambia kadri ambayo tumeendelea kujifunza ya kwamba adui anatumia triki hiyo, anakutisha, na ukikubaliana naye mara ya kwanza anakuwa amekupata. Ni mbinu inayotumiwa na mbwa. Mbwa si kitu, pamoja na ukali wake. Kuna mbwa anafanya yaani anapima upepo. Yote huwa ni kupima upepo. Ukitishika na kwanza ana wewe. Lakini mbwa namwambia siendi popote, alafu fanya hivi, unainama na kunja mkia, anaondoka. Ni moja ya silaha anayoitumia adui. Ndio neno linasema katika waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5. Kwenye mistari yetu hii. Twende waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5. Kwanza wa Petro sura ya 5. Tasoma kuanzia mstari wa 7. Basi nianzie wa 6. Basi nyenyekeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake, huko mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yetu. Mstari wa 8, muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze.
Nanyi mpingeni huyo mkiwa thabiti katika imani, mkijua ya kuwa mateso yale yale yanatimizwa kwa ndugu zenu walioko duniani. Shetani sio simba, ila anatumia mbinu za simba. Biblia inasema muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye. Simba anapokuwa kwenye mawindo huwa anatumia silaha hii ya utisho, anaunguruma. Simba akijua upepo unatoka huku unaelekea huku, anajiposition mahali ambapo anajua akiunguruma sauti yake itasafirishwa na upepo, na ile ngurumo yake anapoitoa ni kwa ajili ya kuachilia utisho. Anaachilia utisho ili wanyama anaowawinda, anaowataka watishike. Na anapoachilia utisho kwa kuunguruma, huwa anaangalia. Ikiwa kuna kundi kubwa la wanyama wako wengi, akiachilia utisho anakuwa anawaangalia. Si wote watatishika tu, swala wanaanza ku. Halafu akiunguruma tena anaangalia ambaye amekaa peke yake peke yake. Simba hafukuzi wote. Simba huwa anaangalia ni nani anajitenga tenga, anakaa peke yake peke yake, ili nguvu zake zote azielekeze hapo. Ndicho Biblia inachosema, naye huzunguka zunguka akitafuta mtu ameze. Sema hamezwi mtu hapa. Kwa hiyo hii ni miongoni mwa silaha ambazo adui anazitumia. Sasa namna ya kucounter attack silaha hii ni maandiko haya haya yanasema muwe na kiasi na kukesha. Mstari wa 7, mstari wa 7, mstari wa 7, mstari wa 8, mstari wa 8, mstari wa 9 anasema nanyi mpingeni huyo mkiwa thabiti katika imani, mkijua ya kuwa mateso yale yale yanatimizwa kwa ndugu zetu walioko duniani. Tutajifunza namna ya kumpinga tukiwa thabiti katika imani, namna ya kuyapinga matisho tukiwa thabiti katika imani. Haleluya, haleluya. Sasa shetani amepata wapi mbinu na silaha hii? Biblia inasema adui yetu shetani hujigeuza na kuwa kama malaika wa nuru. Shetani ameishi mbinguni, alikuwa akitumika kwenye kiti cha enzi cha Mungu kama Lucifer. Sasa kuna mambo mengi anayafahamu, na anapokuwa hapa duniani anayaishi. Miongoni mwa jambo analolijua ni utiisho. Kwa hiyo Mungu wetu ni Mungu wa utisho. Hivyo hivyo, yani shetani anatumia mbinu ambayo imetoka kwenye ufalme wa Mungu, imetoka kwenye hazina ya Mungu. Asili ya mbinu anayoitumia ni asili yetu. Ndio maana ukijifunza neno hili jioni ya leo hautakuwa mtu wa kawaida. Amen. Yaani tofauti ya leo na jana na wiki iliyopita na miaka iliyopita itaonekana. Nisome maandiko machache kukuonyesha asili ya Mungu wetu kwa habari ya silaha ya utisho. Nina maandiko mengi, nataka niyasome yote. Mungu ni Mungu wa utisho. Fungua pamoja na mimi Kutoka 20:20. Kitabu cha Kutoka 20:20. Kitabu cha Kutoka sura ya 20 na mstari wa 20. Ni highlight ya namna Musa akawaambia watu, msiogope, maana Mungu amekuja ili awajaribu, na utisho wake uwe mbele yenu, ili kwamba msifanye dhambi. Amen. Nataka unielewe vizuri kabisa.
Utisho ni moja ya njia ya kutawala. Utisho ni moja ya njia ya kupata vitu. Yaani, haleluya. Kwa hiyo Mungu wetu asili yake ni utisho, kwamba anatisha kama nini. Sisi tukiwa na maarifa tunajua hii ni silaha yetu, ni miongoni mwa silaha yetu, lakini adui naye anaitumia kinyume chetu, tutajua unachezea cha kwetu, huna lolote. Amen. Haya, fungua tena kitabu cha Kutoka 23:27. 23:27. Sura ya 23 mstari wa 27. Biblia inasema, nitatuma utisho wangu utangulie mbele yako, nami nitawafadhaisha wote watu wote utakaowafikiria, nami nitawafanya hao adui zako wote wakuonyeshe maungo yao. Sema nami, sema nitatuma utisho wangu utangulie mbele yako, nami nitawafadhaisha watu wote utakaowafikiria, nami nitawafanya hao adui zako wote wakuonyeshe maungo yao. Hii ni ahadi ya Mungu ya sisi tunapomtumikia. Ni baraka ya Mungu kwa watu wake. Miongoni mwa zile baraka baba alisoma Jumapili, hii pia ni miongoni mwa baraka ya watu wa Mungu. Yaani Mungu anatuma utisho mbele yako. Ukifika wanajua kuna mtu yuko hapa. Hata kama sio kwa macho, kwenye ulimwengu wa roho wanajua kwamba kambi hii imetembelewa, kuna mtu mzito. Haleluya. Nimesema haleluya. Kwa hiyo Mungu ana uwezo wa kutuma utisho. Ikiwa Mungu wetu ana uwezo wa kutuma utisho, na sisi tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, na mbingu ni mbingu za Mungu, lakini nchi ametupa sisi, tuna uwezo pia wa kutuma utisho. Haleluya. Yashike maneno haya, tunakwenda kuyatumia kwenye kuomba. Fungua pia kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 26 na ule mstari wa 16. Mambo ya Walawi sura ya 26 na ule mstari wa 16. Mimi nami nitawatenda jambo hili, nitaamrisha uje juu yenu utisho, hata kifua kikuu na homa zitakazoharibu macho yenu na kuidhoofisha roho, nanyi mtapanda mbegu yenu bure, kwa kuwa adui zenu wataila. Mimi nami nitawatenda jambo hili, nitaamrisha uje juu yenu utisho. Aha, tunajifunza kumbe utisho unaweza ukaamrishwa na ukaenda. Utisho unaweza ukaamrishwa na ukaenda ukatenda jambo. Haleluya. Tutawatenda hivyo adui zetu katika jina la Yesu. Amina. Kumbukumbu la Torati sura ya 7 mstari wa 21. Kumbukumbu la Torati sura ya 7 na mstari wa 21. Usiingiwe na kicho kwa sababu yao, yaani usiwahofu, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu katikati yako, Mungu mkuu mwenye utisho. Sema Mungu mkuu mwenye utisho. Kumbukumbu la Torati sura ya 11 mstari wa 25. Kumbukumbu la Torati sura ya 11 na mstari wa 25. 11:25. Hapata kuwa na mtu atakayeweza kusimama mbele yenu. Bwana Mungu wenu ataweka utisho wenu na kuhofiwa kwenu Juu ya nchi yote mtakayoikanyaga, kama alivyowaambia. Amen. Kumbukumbu 26 mstari wa 8. Kumbukumbu 26 mstari wa 8. Bwana akatutoa kutoka Misri kwa mkono wa nguvu na kwa mkono ulionyoshwa na kwa utisho mwingi na kwa ishara na maajabu. Naye ametuingiza mahali hapa na kutupa nchi hii, nchi ijaayo maziwa na asali. Haleluya. Utiisho, utiisho, utiisho. Mungu wetu ni Mungu wa utiisho. Utiisho unaweza ukatumwa. Utiisho unaweza ukaamriwa, ukaenda ukafanya jambo. Sasa kinyume chake ndicho adui huwa anafanya. Akitaka kumweza mtu anapeleka utiisho, yaani anakutisha. Akikwambia nikikuona tena unakwenda kwenye kanisa lao, utafungasha mizigo yako urudi kwenu. Akisema hivyo namwambia sirudi kwetu na Mungu ninamwabudu. Haleluya. Ukikabiliana na utisho wa shetani ana kwa ana, kama alivyo mbwa, ataanguka chini, atarudi. Sema kama alivyo mbwa, kama alivyo mbwa, kama alivyo mbwa, shetani atarudi mahali pake. Matendo ya Mitume sura ya 9. Matendo ya Mitume sura ya 9. Lakini Sauli akaleta Yerusalemu. Lakini Sauli akizidi kutisha. Alikuwa anatumia tekniki hii ili kuhakikisha kabisa kanisa linatiwa hofu na hawatendi walioagizwa na Bwana kutenda. Silaha hii aliitumia Rais Magufuli na ilimsaidia sana kwenye utawala wake. Silaha ya utiisho. Yaani ilikuwa rais huyu akisema neno, watu wanasema nidhamu kwenye maofisi ya ofisi ilirudi. Kwa nini? Akisema neno akiwa Ikulu, yaani ukiona picha yake hivi huko ofisini ni kama yuko hapo anakutazama. Si ni sawa? Mfano huu si ni sawa? Sasa tunapozungumza utisho ni namna hiyo. Sauti, mwonekano, mamlaka uliyopewa. Ukisema neno, kila anayehusika anakuwa anajua kuna kitu kimesemwa, kuna jambo limesemwa. Sasa adui huwa anafanya hivi, anawavika watu roho ya utiisho. Baba yetu Askofu Mkuu ana roho ya utiisho. Unaona kwenye mtandao, yani mtu mpaka aje afumbue kinywa chake kusema anakuwa amepiga mahesabu kweli. Yaani mpaka vinginevyo atakuvua taulo. Haleluya. Baba yetu anatisha, sio tu kwenye ulimwengu wa mwili, mpaka kwenye ulimwengu wa roho. Huwa anasema shetani namjua na yeye ananijua, mauti inanijua na mimi naijua, kwa sababu amevaa utisho. Haleluya, haleluya. Sasa kuna mambo kadhaa yanatokea. Kazi za utisho ni nini? Lengo la adui kutumia silaha hii? Huwa anatumia silaha hii ili kumtia mtu hofu na woga. Shetani huwa anatumia silaha hii Ili kuwatia watu hofu na woga. Ayubu 18 mstari wa 11. Ayubu 18 mstari wa 11. Ayubu 18 na ule mstari wa 11. Matisho yatamtia hofu pande zote na kumfukuza karibu na visigino vyake. Matisho yatamtia hofu pande zote na kumfukuza karibu na visigino vyake. Kazi za utisho, namna adui anavyotumia ni kuogopesha. Kama tulivyosoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 29 mpaka wa 33, utaona namna ambavyo maadui wa msalaba walitumia kuwatisha watakatifu. Lakini kazi nyingine ni kuondoa ujasiri. Kama zinafanana tu kwamba unapokuwa umetiwa hofu unakosa ujasiri, lakini adui anakutisha ili aibe ujasiri wako. Biblia inasema, na huu ndio ujasiri tulio nao, kwamba tukimwomba Mungu neno lolote kwa jina lake atusikia, na tukijua ya kwamba anasikia, basi zile haja tulizomwomba tumekwisha kupokea. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 14. Lakini pia Biblia inatuagiza hata tunapomwendea Mungu tumwendee kwa ujasiri, basi na tukikaribie kwa ujasiri kiti cha neema, ili tupate rehema na neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Haleluya. Mungu anatuagiza nini juu ya matisho ya shetani? Mungu anatuagiza nini? Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 3 mstari wa 14. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 3 mstari wa 14. Mungu anatuagiza nini dhidi ya hii silaha ya adui ya utiisho? Waraka wa kwanza wa Petro mstari wa 14 sura ya 3. Lakini mjapoteswa sababu ya haki, mna heri, msiogope kutisha kwao. Sema, tuna heri, hatutaogopa kutisha kwao, wala hatutafadhaika, bali tutamtakasa Kristo katika mioyo yetu. Anasema, lakini mjapoteswa kwa sababu ya haki, mna heri, msiogope kutisha kwao, wala msifadhaike, bali mtakaseni Kristo Bwana mioyoni mwenu. Kwa hiyo ni agizo la Mungu. Unapokutana na situation yoyote, jambo la kwanza uwe ngangali, piga moyo konde, usiogope, usiogope matisho ya adui. Mahali pa kumsemesha msemeshe. Mahali ambapo unaona kuna hekima kusema hapa nitachafua hali ya hewa, unanyamaza kimya, lakini unatafuta chemba, unaanza kuomba kinyume cha aliyoyasema. Yaani unatumia yale yale maneno yale yale, mbinu zile zile, hali ile ile aliyoionyesha, ndio unaichukua hivyo hivyo ilivyo, hivyo hivyo unaibeba hivyo hivyo, maneno yale yale aliyoyasema unayachukua hivyo hivyo. Ukiwa kwenye kuomba unaanza kuyapiga. Kuna mfalme aliandikiwa barua kwamba anakufa, akaichukua barua hiyo hiyo akaenda nayo kwa Mungu akaiweka, angalia barua yao. Kuna mfalme aliyetoa taarifa za kufa, Hezekia, akaichukua maneno hayo hayo akaenda nayo mbele za Mungu. Ukiletewa habari za kutisha, ukiletewa habari za kutisha, usitishike. Kama unaweza kujibu, jibu. Kama huwezi kujibu, beba hicho kilicholetwa, kipeleke mbele za Mungu, afu anza kukipiga. Haleluya!
Ndivyo walivyotenda mitume baada ya kuwa wametishwa sana, wakakusanyika mahali. Biblia inasema wakaliitia jina la Bwana, na walivyomwita Mungu akamwambia Bwana, angalia matisho yao. Wakati wanaomba mahali walipokuwa pakatiwa na wakatiwa nguvu, wakawa na ujasiri, wakaendelea kulinena neno la Mungu bila woga. Amen. Wana wa Israeli wanayo safari. Katika safari yao imefika mahali Mungu amewatuma Joshua na Kalebu waende wakaipeleleze nchi. Wakapeleleze nchi, kama nchi hiyo wataweza kufika. Joshua na Kalebu wakaenda. Walipokwenda kule, mambo walioyakuta, walikwenda watu 12. Walipofika wameupeleleza mji, wakaona ni kweli tuliahidiwa maziwa na asali, lakini tunaona majitu. Wakakuta watu wakubwa, wakakuta ahadi na walichoambiwa ni kama havilingani lingani, lakini ilikuwa ni mtazamo tu. Waliporudisha zile taarifa, wale watu 10 wametoa taarifa ambayo ilitiisha mioyo ya wana wa Israeli, ikawaogopesha sana. Biblia inasema wakayeyuka mioyo, wakalia sana. Lakini Kalebu na Joshua wakasema hapana, hayo wanayoyasema sisi tumeona tofauti. Tumewaona hao watu ni kama chakula chetu, tumewaona hao watu watatiwa mikononi mwetu. Hayo maneno waliokuwa wanayasema ndiyo mbinu ya kumvua utiisho shetani. Hayo maneno aliyoyasema Joshua na Kalebu ndiyo ile aliyoisema, mpingeni shetani mkiwa thabiti katika, mpingeni shetani mkiwa thabiti katika imani. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Namna ambavyo anajifunua, namna ambavyo anajionyesha, namna ambavyo anajiweka ili utishike. Chukua maneno hayo, yageuze, uyadharau, uyashushe kabisa. Haleluya. Daudi amepata fursa ya kwenda kwenye mapambano. Goliati amepata fursa ya kwenda kwenye mapambano. Goliati alitumia tekniki hizi hizi. Kwanza alianza kuwatukana wana wa Israeli siku 40 mfululizo. Kila akitokea ni matukano. Si mnaonaga sinema za zile movie za mieleka, wala piga na mieleka kabla wajaingia, wanachokifanya ni kurushiana maneno. Kimsingi yale maneno huwa ni kutuma utiisho wa mpinzani wake aogope, asema Kuna yule msanii amepotea siku hizi, alikuwa anasema ana ngumi kama ngumi zake alikuwa anazipa majina, yani jina tu na ile ngumi ilivyoitwa, mpinzani au mpiganaji wake mwingine, adui yake akisikia lazima atetemeke. Tunachojifunza hapa, tuangalie namna ya kumvua adui utisho wake. Fungua kitabu cha Hesabu, Hesabu sura ya 13. Hesabu 13. Hesabu 13. Nisome kuanzia mstari wa 26 mpaka wa 31. Imeandikwa, wakaenda wakafika kwa Musa na kwa Haruni na kwa mkutano wote wa wana wa Israeli katika jangwa la Parani huko Kadeshi, wakawaletea habari wao na mkutano wote, wakaonyesha matunda ya nchi. Wakamwambia wakasema, tulifika nchi ile uliotutuma, na hakika yake ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali, na haya ndiyo matunda yake. Lakini watu wanaokaa katika ile nchi ni hodari na Miji yao ina maboma, nayo ni makubwa sana. Na pamoja na hayo tuliwaona wana wa Anaki huko. Wana wa Anaki ndio mabaki ambayo Sauli alifanya kosa sana kumwacha Agagi akiwa hai. Wanasema lakini watu wanaokaa huko katika nchi ile ni hodari, na miji yao ina maboma, nayo ni makubwa sana. Na pamoja na hayo tuliwaona wana wa Anaki huko. Amaleki anakaa katika nchi ya Negebu, na Mhiti na Myebusi na Mwamori wanakaa katika milima, na Mkanaani anakaa karibu na bahari na kando ya ukingo wa Yordani. Kalebu akawatuliza watu mbele ya Musa akasema, na tupande mara tukaitamalaki, maana twaweza kushinda bila shaka. Amen. Kuna watu wananena maneno ya kukatisha tamaa. Kuna hali kwa kweli ukiziona, hali ukiiona ilivyo, nasema hapa nitatoboa. Lakini unachotakiwa kufanya, usiseme kama unavyoona, sema kama alivyo Mungu wako. Sema kile Mungu anaweza kufanya kinyume cha unachoona. Kalebu anasema akawatuliza watu mbele ya Musa, akanena, tupande mara tutaitamalaki, maana twaweza kushinda bila shaka. Bali wale watu waliopanda pamoja naye wakasema, hatuwezi kupanda tupigane na watu hao, kwa maana wana nguvu kuliko sisi. Wakawaletea wana wa Israeli habari mbaya ya ile nchi walioipeleleza. Wakasema, ile nchi tuliyopita kati yake ili kuipeleleza ni nchi inayotawala, ni nchi inayowala watu wanaoikaa, na watu wote tuliowaona ndani yake ni watu warefu mno. Yaani kuna watu wanamfagilia adui. Of course ameonyesha na walivyoona, wanachokisema ndivyo wanavyojiona, kwamba nchi ile inakula watu. Lakini sikiliza maneno walioyasema watu wa Mungu. Wakaendelea, kisha huko tuliwaona Wanefili, wana wa Anaki waliotoka kwa hao Wanefili, tukajiona nafsi zetu kuwa kama mapanzi, nao ndivyo walivyotuona sisi. Haya maneno walioyasema kwanza yalimchukiza Mungu, kwa sababu Biblia inasema yeye Mungu aliyeko ndani yetu ni mkuu sana kuliko chochote kilicho katika dunia. Sasa adui anachokitumia, anakuonyesha picha. Utafilisika wewe, utakufa maskini, huo ugonjwa utakuua. Kuna mtu aliwahi kuhama wodi kitanda, elazwa, yeye yuko kama wanne kutoka kwenye mfululizo wa vitanda, akaanza kufa yule wa kwanza, akafa wa pili, na siku zimepangana, amekufa Jumatatu, Jumanne, Jumatano, yeye karibia Alhamisi. Sasa nihamisheni hii wodi, maana vilikuwa vinakwenda vimepangana. Ameanza wa kwanza. Sasa kama yule alianza, huyu kesho si ni mimi, sema nihamisheni. Ni nini? Yaani kile kilitangulia kwa ajili ya kuweka utisho kwake. Akahama wodi. Of course hakufa, sijui ni kwa sababu ya kuhama. Ninachotaka kukazia hapa ni hivi, adui atakuletea picha. Inaweza kawa ni picha ya rohoni, inaweza kawa ni ndoto, inaweza kawa ni mtu kabisa akakutembelea. Maneno anayoyazungumza yanakutia hofu na mashaka na wasiwasi. Ndio maana tunapokwenda kusalimia wagonjwa, usiende na mtu ambaye hajakaa vizuri. Kuna watu hawajui kusalimia wagonjwa. Kuta mgonjwa kule, waliotoka kumwona mgonjwa wafika nyumbani, Yake saizi vizuri, sio kama jana. Sasa huyu sio kama jana, amefika namna alivyomkana. Yaani hivi ndivyo sema, sio kama jana, wewe si ni wakufa kabisa. Hapo sasa anamuua. Hawa kama hasemi maneno hayo, lakini namna tu anavyomwangalia, jamani, hii pole, tunafanyeje sasa? Yaani huyu alikwenda kumwona mgonjwa ndio muuaji. Haitaki kumwambia utapona, tunakuombea. Mungu ni mwaminifu. Kuna watu walikuwa kama wewe, lakini Mungu ni wa ajabu, alishawaponya. Wewe yanamuinua mtu. Umekaa na mtu akianza kuzungumza mauti, jeneza unaanza kuliona yani. Akiondoka unafikiri ndio anakwenda kuchonga jeneza. Sema kila maneno ya kutisha yaliyonenwa juu yangu na yafuta kwa damu ya Yesu. Kila maneno yaliyonenwa ya kutisha na yafuta kwa damu ya Yesu. Kila maneno yaliyonenwa ya kunipotosha, ya kuniangusha, ya kunikatisha tamaa na yaondoa kwa jina la Yesu. Sura ya 14 ya kitabu hicho hicho cha Hesabu, Biblia inasema baada ya yale maneno ya wale watu, mkutano wote wakapaza sauti zao wakalia, watu wakatoka machozi usiku ule. Kinachowatoa machozi ni nini? Ni yale maneno. Yaani tumetoka kwenye nchi ya ahadi tulikoahidiwa kwenda. Kuna nchi yenyewe inakula watu. Kuna watu, kuna majitu marefu, na sisi tumeonekana kama vipanzi. Ni kweli ni nchi ya maziwa na asali, lakini kule mnakotupeleka, mbona mnatupeleka kutumaliza? Yale maneno yakayeyusha mioyo ya watu. Biblia inasema mstari wa pili, kisha wana wa Israeli wote wakamnung'unikia Musa na Haruni, mkutano wote wakawaambia, ingekuwa heri kama tungelikufa katika nchi ya Misri, au ingekuwa heri kama tungelikufa katika jangwa hili. Mbona Bwana anatuleta mpaka nchi hii ili tuanguke kwa upanga? Wake zetu na watoto wetu watakuwa mateka. Je, si afadhali turudi Misri? Wakaambiana, na tumweke mtu mmoja awe akida, tukarudi Misri. Wameanza mikakati ya kurudi nyuma, wameanza mikakati ya kutokuendelea kwenda kwenye nchi ya ahadi. Kataa kwa jina la Yesu. Akitokea mtu anakukatisha tamaa, kataa kwa jina la Yesu. Kuna watu watakutokea wanakwambia umejiingiza mahali ambapo sio penyewe, lakini nataka nikutie moyo, hapa umefika mahali ambapo Mungu wa kweli, kwenye madhabahu ya moto, Mungu wa kweli anahubiriwa. Haleluya! Wakaanza kujipanga na kutengeneza kabisa viongozi wa kuwarudisha nyuma. Ndipo Musa na Haruni wakaanguka kifudifudi mbele za mkutano na kusanyiko la wana wa Israeli. Joshua mwana wa Nuni na Kalebu mwana wa Yefune waliokuwa miongoni mwao waliopeleleza ile nchi, wakararua nguo zao. Mstari wa 7, wakanena na mkutano wote wa wana wa Israeli wakasema, nchi ile tuliyopita kati yake ili kuipeleleza ni nchi njema mno na ya ajabu. Ikiwa Bwana anatufurahia, atatuingiza katika nchi hii, atupe iwe yetu, nayo ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali. Lakini msimwasi Bwana, wala msiwaogope wale wenyeji wa nchi, maana wao ni chakula kwetu. Uvuli uliokuwa juu yao umeondolewa, naye Bwana yu pamoja nasi, msiwaogope. Haleluya! Haya ndiyo maneno ya kuvua utisho wa adui. Unamwona anatisha kabisa, lakini maneno unayoyasema unayasema kinyume kwa Mungu wako alivyo. Nyie mtakuwa chakula chetu, tumekwisha kuwashinda tayari.
Nilikuwa nafanya interview ya kazi nilionayo sasa. Wakati tumekwenda kwenye interview, kwenye sana ingia moja moja, wale tuliokuwa tumekaa nao kwenye nje tunasubiria, nikaanza kuwaambia ndugu zangu, na nyewe mmekuja kwenye interview, mbona mnanisindikiza? Yaani mnanisindikiza, ni afadhali mngeondoka mapema. Kuna wawili waliondoka. Sasa wamekaa tangu asubuhi, interview inachukua muda. Iliyokuwa nayo kaanza kuwaambia, na nyewe mna ujasiri kweli, yaani mmeamua kuja kunisindikiza. Nilipata ile nafasi mimi. Baada ya interview, ile nafasi ilichukua muda mrefu sana kuitwa. Ilichukua kama miezi mitatu hatujaitwa. Tumeshafanya interview na mimi moyoni nina uhakika nimepata. Nilivyorudi kwenye kituo changu cha kazi, wafanyakazi wenzangu wakawa wananiambia, na wewe umezidizidi sana maneno ya imani. Nikawaambia hivi, interview wameishiwa karatasi za kuchapa barua ili waniandikie waniite. Wanatafuta karatasi na wino. Amen. Baada ya wiki mbili ya maneno yale nikaitwa. Na kufundisha nini? Adui analeta utisho, lakini simama kinyume cha maneno yake. Amen. Hallelujah. Ameolewa, akaenda, ikavunjika, akarudi nyumbani. Akaja dada mtu, wakati akaolewa, akavunjika, nyumbani. Akakuja kuolewa mwingine. Sasa picha inaanza kujengeka. Sisi ni wa kuolewa na kuachika. Haijengeki picha tu, lakini hata watu wanaowaona anasema familia ile, si unawaona wale ni wa kuolewa na kuachika. Wewe useme haitakuwa hivyo kwangu. Amen. Kwa sababu unakuwa unaona kabisa ni kweli, yani unakuwa unaona ni kweli, lakini unasema haitakuwa hivyo kwangu. Nitakuwa na ndoa imara, nitakuwa na ndoa yenye heshima na nitamtumikia Mungu. Kwa hiyo naona mtaa maduka yanafilisika, sema haitakuwa hivyo kwangu. Hiyo ndiyo namna ya kuvua utisho wa adui. Amen. Sema amen. Simama mahali ulipo. Nasema utisho wa mfalme ni kama ngurumo ya simba, amkasirishaye huitendea dhambi nafsi yake. Utisho wa mfalme ni kama ngurumo ya simba, amkasirishaye huitendea dhambi nafsi yake. Tazama, wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna gumu lolote usilo liweza? Tazama, tazama, wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote usilo liweza? Tazama, tazama, wewe ni Bwana Mungu kuna neno gumu lolote usiloliweza? Je, kuna neno, kuna neno, kuna neno usilo liweza? Haleluya, je, kuna neno gumu lolote usilo liweza? Je, kuna kuna neno, kuna neno usiloliweza? Je, kuna neno gumu lolote usilo liweza? Sema maneno haya nyuma yangu. Baba, katika jina la Yesu, wewe ni mwaminifu, Mungu wa haki, Mungu mwenye enzi yote. Unastahili sifa, unastahili heshima. Wewe uketie mahali patakatifu, mahali pa juu palipoinuliwa sana. Naliinua jina lako, nalitukuza jina lako, maana unaweza kufanya mambo makubwa na ya ajabu kuliko yote ninayowaza na ninayoomba, kwa kadri ya nguvu yako inayotenda kazi ndani yangu. Mungu uliyejaa utiisho, Mungu uliyejaa utiisho, Mungu uliyejaa nguvu, nanyenyekea kwako. Naomba rehema na msamaha, naomba utakaso kwa jambo lolote nililolicha, lilonitia hofu nikajawa hofu, lilonitia huzuni nikajaa huzuni, lilonitia uchungu nikajaa uchungu. Naomba kwa damu yako ya thamani unioshe na unitakase, kwa maana imeandikwa, tukiziungama dhambi zetu, wewe ni mwaminifu na wa haki, unasamehe na kusafisha na kuondoa udhalimu wote. Na itumia damu ya Yesu Kristo, damu inenayo mema, kuondoa kila uhalali uliotengeneza mazingira ya kuniogopesha, ya kuishi katika hofu, ya kuishi katika woga, ya kuishi katika wasiwasi. Naitumia damu ya Yesu, naitumia damu ya Yesu, kwa maana imeandikwa, karibu vitu vyote katika Torati husafishwa kwa damu, wala pasipo damu kumwagika hakuna ondoleo. Naitumia damu ya Yesu, ninatoa kila hofu na woga na wasiwasi na mashaka yaliyopandwa kwa sababu ya utisho wao, kwa jina la Yesu. Mazingira yote ya kazini, ya kwenye biashara, ya kwenye ndoa yaliyotengenezwa ili niwe chini ya utisho wa Ibilisi, leo na yaharibu kwa damu ya Yesu. Imeandikwa, nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, katika jina la Yesu. Na huu ndio ujasiri tulio nao, ya kwamba Jehova, tukikuomba neno lolote kwa jina lako, wewe unafanya kwa mamlaka ulionipa, mamlaka ya jina la Yesu. Ninavaa kinywa chenye mamlaka leo, Ninamvua shetani ule utisho wake, yule mwanadamu aliyejivika utisho, yule mtu aliyejivika utisho, yule kiongozi aliyejivika utisho, yule jirani aliyejivika utisho, yule bosi aliyejivika utisho ili kunilaza chini, ili kunikanyaga. Leo kwa jina la Yesu nimevaa kinywa cha mamlaka katika jina la Yesu. Kila kinachotisha imani yangu, wito wangu, ndoa yangu, maisha yangu, maendeleo yangu, hatima yangu, ninakiharibu kwa jina la Yesu. Naitumia damu ya Yesu, natumia damu ya Yesu, natumia upanga wa Roho katika jina la Yesu. Ninawavua utisho wao, anza kuwavua utisho wao, anza kuwavua utisho wao, anza kuwavua utisho yao, anza kuwavua utisho wao. Kwa imeandikwa wale wa Japani, kwa maana wale wa Filisti mliowaona leo hamtawaona tena. Ni kweli wanakuja na jeshi la Farao, ni kweli wanakuja na magari ya moto, wameanza safari yao kuja, na mbele yangu ninaona bahari ya Shamu, fimbo ya Musa haijainuliwa, lakini nijualo ni hili, wale wa Misri wanaonekana leo hawataonekana tena, hawataonekana tena. Maana mpanda farasi na farasi Bwana amewatia mikononi mwetu katika jina la Yesu Kristo. Walionena kwa maneno ya vinywa vyao, wakaangalia trend ya maisha ya ukoo, wakaangalia trend ya maisha ya familia, wakaweka conclusion, wakakonkludi kusema ya kwamba sitafika, wakakonkludi kusema ya kwamba nimeishia hapa leo. Hapana, ule utisho wao, kutisha kwao, matisho yao ninayavua kwa jina la Yesu, ninayavua kwa jina la Yesu, ninayavua kwa jina la Yesu. Ya rama katata endo na makatataya idakete paso tayama indo ina na makaposa beriate katata indo na makatataya berete kapasai. Navua matisho yao, navua matisho yao, navua matisho yao katika jina la Yesu Kristo. Kila kitishacho, hali ya hewa inayotisha, naivua kwa jina la Yesu. Ya kamando makapa ndo na makatataya iriama kaposo turoba baba imandu na makaposa ikaporo makataya. Imeandikwa utisho wa mfalme ni kama ngurumo ya simba yando na makapapa indo na makatatata indo na makaposa yando na makapa indo na makataya. Ngurumo za magonjwa yangu makatatata ezakoriando makatatata, ngurumo za magonjwa, ngurumo za magonjwa, ngurumo za hofu kwa jina la Yesu Kristo. Umeweka kisukari, umeweka vidonda vya tumbo yando makatata ria makapapapa redakaputete lindo na makatata irama kapasa tatata leshatatarabakoria. Umemwambia utamuacha yakoposa esakakakarabakoria. Umetengeneza talaka yalia mando makatata andona makatatataya aidekete paso tukapata indona makapa yandona makaposo turnama irakapasete yandona makaposa ikaposa tata endona makatataya andoroma kaposa ikaporoma kataya endona makatata yakapasete esaparama yandona makapa andona makatatata esakakakarabakoria. Kila utisho yandona makataya uliojengeka katika akili, katika ufahamu, kwa namna yoyote, na uangusha kwa jina la Yesu. Imeandikwa, japokuwa tunaishi katika miili hii, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili, kwa maana silaha za vita vyetu zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome, na angusha kwa jina la Yesu. Yako paso tapa endo na makatataya idabarama kapa endo na makatata esakakakarabakoria yando na makapo ikaposa tata esakakakarabakoria yando na makatataya. Wale wa Misri unaowaona leo iriama kapapapa, ile kansa unayoiona leo hautaiona tena. Yando makatatata, ile tuberculosis, ile TB unayoiona leo hautaiona tena. Yando hima kapa etakapa yando na makatataya ezakoroma kata endo na makapa yando kapatata rama kapa rama kapapa endo na makatatata. Ule msiba unaoona hautauona tena. Yando makapa letakapa yando na ma rama mama mama marede kapataya etakapo letakapatete itatatata ando na makatatata yando na makatataya. Ninamuona amekuwa mkali, namuona amekuwa mkali ya roka pasatata, anatumia Hasira zake ili kukutisha, anatumia hasira zake ili kukutisha, anatumia hasira zake ili kukutisha. Na zifuata hizo hasira, maana hasira za mwanadamu hazitendi haki ya Mungu. Katika jina la Yesu nazing'oa kwa jina la Yesu, ng'oka yakapatata induna makapa yanduruma kapasa azore makapa induna makapa yanduna makatatata ramakapasa ekapasata yanduna makataya indana makataya edakapapapa yanduna makataya esakaraba baba induna makata yanduna makapa sundunama induna makatatata rekapasatata induna makatataya esakakakarabakuria riakapasatata induna makatatata. Amekwisha kuanza kuja yanduna makatatata, hata kwa salamu alizokwisha kutuma ya kwamba ninakuja ya kuposa tatata yanduna makatatata esakakarabakuria, na mpiga kaunta take kwa damu ya Yesu ya kuposa tata esakakakarabakuria. Yale maneno yake yaliyama katatata aliyoyanena, yale maneno yake aliyoyanena na yaangusha chini kwa jina la Yesu, yakamunda erada kapa yando na makapapa irando na makapa setete irama kapapapa yando na makatataya. Ameandaa mti ya koposa tatata wa kumtundika mtu, tunamtundika mwenyewe ilimakaposa esakakakarabakuria iliando na makaposa ikaporomakataya indurna makapa iliando na makapa setete itaparamakapa yando na makapa sundunama irakapapapa yatukapasa ezakaramakapa. Imeandikwa kila silaha ya ramakapapapa iliyofanyika na inayofanyika na itakayofanyika juu yako haitafanikiwa. Iramakapapapa, silaha ya utisho unaotoka katika kambi ya yule adui, silaha ya uovu ya utisho na ifunga kwa jina la Yesu, nafunga kwa jina la Yesu. Yale matisho yao na yageuza kuwa woga, yale matisho yao ya ramakapapapa yando na makapaseti iramakaposa ezakoriando nama iramakapapa eliando na makapasa aizade kapantula meliando na makapa indo na makatatata irando na makataya ilakapose terebakoria eliando na makapa ikoposata irando na makataya Eliando rabababa irando na makataya esakarabakanda. Kila mkwala aliyofanya, kila jaribio alilofanya ili litishe maisha yangu na liangusha kwa jina la Yesu. Ekaposata esakaramanda esakaramakataya iburuma kapa yando na makatata edakatapasete irakapasa ezakariando na makataya ikaposa kakarabakuria iramakapapapa irando na makapa iriando na makatata irakapasetete. Ametuma salamu ya lakapasetete indo na makatataya. Kila salamu ya uharibifu iliyotumwa na iangusha kwa jina la Yesu yakapasototo. Natumia damu ya Yesu, natumia damu ya Yesu, damu inenayo mema na iachiliwe katika ulimwengu wa roho, damu yenye macho akapa erakapapapa endo na makatataya ezakoriando na makapa irando na makatataya induru na makaposa ezakoriando na makataya induru na makapa eliando na makatataya ezakoriando na makata irakapasotete esakakarabakoria yakoposata endo na makata erakapasa azekeriando maraida kapa oriando na makataya edakapatata. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kila utisho wa adui ikamando na makataya uliopandwa kwenye duka, uliopandwa kwenye ndoa, uliopandwa kwenye masomo yando hima kaposa ezakoriando na makataya rekapasatata. Wamesema akiendelea yariama kapapapa endo na makatatata irama kaposa edakapataya endo na makata eriando kaposo turnama erakapasatata eriando na makatataya ezakoriando na makaposa ekaparama kapapa yakatakapapapa. Imeandikwa na wakaomba wakasema, e Bwana, yaangalia matisho yao yariama kapasetete itakapasa yakaposa tarabababa endo na makatataya mahali pale pakatikiswa yariama kapa endo na makataya idakapasata eliando na makataya ezakakakarabakoria eliando na makataya. Ninatikisa utisho wao na utunguta utisho wao na ukunguta kwa damu ya Yesu yakamano lakapasitata ikaparabakoria yanna makaposa ikapormakataya.
Makapaseta, Eliando na makapasa, Eliando na makapasa, Ekate karama mama mama mama, Indo na makapa, Eliato kapasa, Esakariando na makataya, Indura makapaseta, Eliando na makapa, Erakapatata, Eliando na makataya. Hatazama huyo kwa damu ya mwana-kondoo, hataishia hapo, kwa damu ya Yesu Kristo yokapasaya, Esakakakarabakoria, kwa maana amekaza kulipenda jina la Bwana. Ya karama mama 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 Mariando na makapa, Elando na makapa setata, Eliando na makataya, Andoria rama mama mama, Ekoporama kapa, Eliando na makatataya, Esakoriando na makata, Erate kapasa, Esakariando na makapa, Erate kapantana baba baba baba, Iriama kapasa, Esakakakarabakoria. Wale wa Misri unawaona leo hautawaona tena. Ile dhiki unaoiona leo hautaiona tena. Yakapasa hata yakataparama kapa indo inanamakataya edaketapataya indo inanamakaposa tarabababa eliatukapatata erakapasa esakakarabakoria. Ninamwita Simba wa kabila la Yuda, ninamwita Yesu ni Simba wa kabila la Yuda. Yakapasata induna makataya indoria ramakapa induna makatatata elianduna makataya indurama kaposa ntuna bababa eliotoka pasa azakariando makatata entorama kapapa na wakamshinda kwa damu ya mwana-kondoo. Na iachilia damu ya Yesu kwenye vilinga vya moyo, na iachilia damu ya Yesu kwenye mishipa na mapafu, na iachilia damu ya Yesu kwenye shingo na macho, na iachilia damu ya Yesu, damu inayonena mema, damu inayonena uzima. Yana makapasata yatoka pataya induria rama mama mama eradikapa melandona makaposontunama meridikapantala melandona makatata ezadikataraba mama mama eriamato pasitata ikaposata letaketatatantaya marindo na makataya. Imeandikwa, wala litakuwepo neno gumu lisilowezekana kwenu. Yaimakapasata eliando na makatataya. Wanatuma utisho mbele yako yaliyokutangulia. Achilia utisho sasa, achilia utisho kwenye ulimwengu wa roho. Iriamakapa elando na makataya, waliokutisha kwa vitambi vyao, waliokutisha kwa maneno yao, waliokutisha kwa barua zao. Iramakapa endona makatatata eliando na makaposondonama elaidakepateta yatoka pasa azelianteka na mama mama mirakapasata yandu maitakaposata rapa eroka pasa yakopotatata indo inanamakaposantala baba iriamakapasatata. Mahali pale pakatikiswa, wakajazwa Roho Mtakatifu na wakanena neno la Bwana kwa ujasiri. Iriamakapapa yandokapantaya indo inamakatatata. Adui zako wakuonyeshe maumbo yao, adui zako wakuonyeshe maumbo yao yaliamakapa, maana miguu yako inaimarishwa, mikono yako inaimarishwa, roho yako inaimarishwa. Yaliamakapasa ikaporamakata irakapasa ezatariando makata ikaposanturnama meladakapasita iratekataya indo inanamakaposa ikaposantarabababababa eriatokapaseta imakapasata eriandona makataya ezatariandona makataya ikaposatarababababa. Wamemwambia takuwa hivi, mimi nimekataa katika roho ya imeandikwa kwa imani. Musa alipokuwa mtu mzima alikataa kuitwa mwana wa binti Farao. Imakaposa ikapasa yando na makataya yando na makaposa ikapora makata iriata kapasa irata kapasita tata yando na makaposa tarabababababa posa ikapetete tuna ilaindona makapose teraba ikapataya ezakoria makataya ikaposa tatarabakoria riamando na makataya. Umetia hofu ya maisha, umetia hofu ya maisha, umeweka hofu ya maisha. Wamekatalia kwenye ubaya, wamekatalia kwenye ukoma. Leo tunawataka kwa jina la Yesu. Chia maisha yao, chia kwa jina la Yesu, chia kwa jina la Yesu. Ikamanda makapaya induria makapapapa. Ninasafiri na mwendea, ninasafiri na kujia mahali walipokuweka kwenye pango, ninakuja.
Moto huwafanya malaika zake kwa upepo na watumishi wake kwa moto wa miali. Umemweka kwenye pango, umemweka kwenye pango. Tunaitaka roho yake, tunataka nafsi yake, tunataka maisha yake, tunataka nyota yake. Yando makatatata riama kapapapa reta kapasitata urima katarama kapa elianduna makatataya ezakoriando makatataya indateka pasa aizete kapataya ninakufuata yakoposa tarababababa kwenye kile chungo ya ndo ina makataya kwenye ile chupa ya ropa satarakataya na pasua kwa damu ya Yesu arudi huyo maikapasita yando makatata ribrake pasa ya ina makapasita rimando makatatata kapasa lokoriando makatatata lebroke pasa yondo makatatata yesiria makatata riboka pasititi lebrika pasoto ramakataya rosete katata irihaida kapasuntu makataya zete kapa libreke posota riata kapasetete ribroke pasuntu ruma katataya zeyate kapasa riti kapathatata riama kapasiti ribro kapasa sontona makatata ria makapasa zeteke tetete wosh makata wori kamanda kasi wosaiti kamando makata eria de kapasoto katatata rika pasota katatata. Amekwisha kuyaona matunda, amefika kwenye nchi ya ahadi, miguu yake imekanyaga nchi ya ahadi, amekwisha kuyaona matunda. Rika masuta kapataya. Ile picha ya pili ya woga mnayomwonyesha tunaiondoa kwa jina la Yesu. Zeteka pasatata libreke pasunturunama katataya zeriakatakapasika rimanduna katatata. Ile picha mliyomwonyesha katika nafsi yake ya kwamba yeye ni wa kushindwa na mwisho wako umefika, tunaiondoa. Yekatekatata riamakapasatarabakoya, kwa maana adui zake watakuwa ni chakula chetu. Yedikamando makatatata riamakapasatata. Na ile nchi Bwana amekwisha kutupa, na ule utajiri Bwana amekwisha kutupa, na ile amani Bwana amekwisha kutupa, na ile furaha Bwana amekwisha kutupa. Yatoka pasai aizete kapaseketete, ile faida Bwana amekwisha kuileta. Yamakapaseta rimba doka pateta rete kapakaseki, ule uzima Bwana amekwisha kuachilia. Yekamando makatatata.
Wewe ni mfalme na kuabudu. Wewe ni Mungu, hakuna kama wewe. Wewe ni mfalme. Haya, haya, haya. Na kuabudu. Wewe ni Mungu, hakuna Mungu kama wewe, hakuna kama wewe. Haya, haya, haya. Wewe ni mfalme. Hararararabababa. Umeketi mahali pa juu, pa juu sana, palipoinuka raraba sana raba. Wewe ni mfalme, hatujaona kama wewe Bwana. Haya, haya. Na kuabudu wewe ni Mungu, hakuna kama Pa juu, pa juu sana, palipoinuka wewe.
Wewe ni mfalme.
Na kuabudu,
Na kuabudu.
Na kuabudu.
Wewe ni Mungu.
Wewe ni Mungu Bwana.
Hakuna kama wewe.
Wewe.
Wewe ni mfalme.
Wewe umeketi.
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 Mahali pa juu.
Pa juu sana Bwana.
Palipoinuka.
Wewe.
Wewe ni mfalme.
Na kuabudu.
Na kuabudu.
Na kuabudu.
Wewe ni Mungu.
Wewe ni Mungu.
Hakuna kama wewe. Wewe ni mfalme.
Umeketi.
Umeketi mahali pa juu palipoinuka. Wewe ni mfalme.
Basi weka mikono yako miwili juu.